Yes, story ilikuwa ni pale ambapo H Baba anazungumzia mziki, ile ngoma ya Attitude.
For sure.
Yeah, ameimba yeye, yupo pale Konde Boy, Harmonize pamoja na Awilo Longomba, yeah, kutoka kipande cha DR Congo pale.
Awilo Longomba. Yeah, man.
Yeah. So bro, tuendelee tulipoishia.
Issue ni kwamba watu wanakuwa hawaelewi. Kwa hiyo ile dhuluma baada ya dhuluma, mimi nilikaa pembeni.
Yeah.
Kwa hiyo kukaa pembeni kwangu ndio yale maneno yote yaliyokuja na timu ikatengenezwa sasa. Wao wanaingia kwenye mitandao wanatamka H Baba ni chawa, ili mimi sasa niishiwe nguvu nisiwazungumzie tena wao, yani niwaogope, nilikwepe lile neno.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikawa nalazimishwa, nikauliza swali, ni wapi nisha kufanya interview nikatamka mimi ni chawa, ndetee hapa.
Oh yeah.
Au hata kipindi kile watu wasema H Baba ana ugomvi mkubwa sana Diamond Platnumz, sasa leo anawezaje kufanya kazi na Diamond? Diamond hawezi kumpokea H Baba. Watu waliongea sana siku zile, siku ambayo mimi niko na Diamond, lakini Diamond aliwauliza swali moja, nitafutie clip yoyote ambayo H Baba amenitukana.
Yeah.
Si huwa anasema kuhusu, akasema kusema na kumtukana mtu ni vitu viwili tofauti.
Yeah.
Kwani mimi sisemi watu? Ndio watu wakatafuta njia ya kupita.
Yeah. Na by the way nilikuwa nakuja hapo hapo. Mara baada ya kuzinguana sasa na Harmonize, tulikuona pia ukaja upande wa pili WCB, ukawa pia ambassador wa
Mimi hata sikuja.
Yeah.
Issue ni kwamba Diamond ni mtu ambaye anamjua H Baba vizuri sana kuliko mtu yote.
Oh yeah.
Okay.
Na anaijua roho yangu.
Oh yeah.
Yaani yeye ajao Diamond mimi ni mshikaji wangu.
Oh yeah.
Ushaelewa, anamjua H Baba alivyo. Alisikitika sana. Akanambia, brother, mimi nakuja Mwanza.
Oh yeah.
Naomba tuonane. Mimi roho nyingine nikasema, sijui ni mkwepe, bana. Bana. Lakini baadaye akanisisitiza, bana brother tuonane.
Oh yeah.
Hapo wakati anasema hivyo, Baba Levo anamwambia tuonane na H Baba. Baba Levo ni mtu poa sana.
Oh yeah.
Lakini Mwijaku si mtu poa sana. Unajua kwenye maisha mimi napendaga kuwa mkweli. Mwijaku ni mtu ambaye anapenda kujiangalia yeye na maisha yake, hataki mtu mwingine afanikiwe. Ndio wale wale. Ndio maana yeye na Nyadundo wanakaa sehemu moja kwa sababu hawatakagi mtu yeyote afanikiwe.
Self.
Okay.
Na ndio ukiona wamepishana kidogo na Baba Levo ujue ni issue hiyo hiyo. Yaani anaweza akazunguka akaenda kuongea vitu vingine vya tofauti ili yeye aonekane bora kuliko mtu mwingine. Hayo ni maisha ya watu wengi wasiopenda mafanikio ya watu wengine.
Sawa sawa.
Kila mtu kaandikiwa mafanikio, hakuna mtu aliyemkosea Mungu.
Yeah.
Na hakuna aliyeandikiwa tajiri. Ndio maana unaambiwa Mungu ni wa kila mtu.
Yeah.
Kwa hiyo kama zamu yako imefika, mshukuru Mungu, na mimi zamu yangu itafika.
Sawa sawa.
Si leo wala kesho, lakini itafika tu. Kwa ile system ni ya roho mbaya. Kwa lakini mimi baada ya hapo, Baba Levo akanipigia njoo, nikaenda nikakutana na Diamond, tukapiga story, nikakabidhiwa na ubalozi wa Wasafi Bet. Baadaye tukakaa kikao na Diamond. Diamond ni mtu mmoja ambaye watu hawajui. Diamond ni mtu poa sana kwa kaka zake. Na ni mtu ambaye kwanza ana uchungu sana kuona kaka zake wakiwa wanaishi maisha mabovu, hapendi.
Oh yeah.
Ndio maana unaona kashajaribu sana kuinua kaka zake kibao, imeshindikana.
Yeah, sure.
Watu wanarudisha lawama kwa Diamond, usirudishe lawama kwa Diamond. Msanii mwenyewe, je, umejipanga kurudishwa?
Yeah.
Mimi tokea nimetangazwa kuwa balozi wa Wasafi Bet, kuwa na Diamond ile ananipa shows, nalipwa vizuri na zile shows za Wasafi Festival nini. Niongee uhalisia, tuachane na maneno ya pembeni.
Yeah.
Nataka tunaambie ukweli. Tokea mimi nimekuwa na Diamond, Dar es Salaam nimebahatika, nimejenga nyumba mbili ndani ya mwaka mmoja kuwa na Diamond.
Oh yeah.
Okay.
Lakini nilikaa miaka mitatu na Nyadundo, hata sufuria hakuna. Sasa leo ukikaa, nataka niwatofautishie watu. Muogope mtu akiwa kwenye maisha ya kawaida anazungumza, wewe vipi bana, vipi wewe bana, inakuwaje mwanangu? Alafu akifika kwenye interview anaanza, ndugu zangu wa Tanzania, Nataka niwaambie kitu kimoja ambacho kipo. Muogope kwenye maisha yako.
Yeah.
Huyo ni tapeli, ni mwizi.
Oh yeah.
Si mimi nawaambia ukweli.
Bwana. Yeah, sure.
Kwenye maisha yako wewe, hata kama kuna mtu ni rafiki yako,
Yeah.
Yeah.
akiwa anaongea, kuna sauti anazungumza kama mwanaume. Alafu kuna muda akiona mademu anabadilika. Yes, najua, you know me, unajua. Muogope kwenye maisha yako.
Sawa sawa.
Kama anaweza kumtapeli yule binti, na wewe anaweza kukutapeli pia.
Oh yeah.
Huwezi kubadilisha sauti yako kuzungumza.
Sawa sawa.
Voko yako ni voko yako ile ile.
Voko yako ile ile. You have to keep it real.
Ushaelewa?
Yeah.
Yeah.
Lakini kama kitu ni msiba ndio uwezi ukazungumza juu, jamani marehemu alikuwa hivi. No, no, no.
Yeah.
Lazima ushuke uzungumze.
Yeah.
Yeah.
Lakini mtu akiona tu mic anashusha sauti. Unajua, nimeishi na watu wengi sana kwenye maisha. Lakini naona kama inanishukrani na kuwa ipo na nini. Muogope kwenye maisha yako. Kwa hiyo amewekia Watanzania, Watanzania wakamwonea huruma, akawapa huruma yake wakaibeba, ndio imekuwa fimbo ya kuumizia watu wengine. Haya basi, H Baba ana matatizo, tuongee wote sasa. VOT Media mueleze sasa kwamba H Baba ana matatizo.
Yeah.
Sawa. Wale walioondoka na wenyewe na matatizo.
Question mark.
Swali.
Na hapo unawazungumzia walioondoka pale pale.
Na mimi nilivyoondoka niliwaambia watu kuna
Gang gang.
Gang gang.
watu hawatakaa.
Yeah.
Watu, wewe nenda zako, huwezi kutoka mtu. Na leo yule bwana mdogo aliyebakia Chinga anaishi maisha magumu sana kuliko watu wanavyojua. Anaishi maisha magumu sana kuliko watu wanavyojua. Bwana mdogo anavumilia tu kwa sababu anamheshimu kama brother. Tumetoka sehemu moja. Nikiondoka tamzalilisha. Lakini haya niwaulize, Anjella anakosa gani? Mtoe H Baba basi, Anjella anakosa gani?
Yeah.
Haya, twende Kili na Chidi wanakosa gani? Haya, twende kwa Country Boy, ana tatizo gani Wiz?
Wiz.
Mwana hip hop kabisa.
Ana tatizo gani? Lakini Wiz mimi nilimwambia ondoka, mimi ndo nilimwambia sepa.
Yeah.
Usimletee mtu dharau, mtu ambaye kakusaidia wewe. Yaani Wiz ni kati ya ngao ya Nyadundo kumsaidia kwenye maisha yake.
Yeah.
Oh.
Yes, yani Wiz ndo kasababisha Nyadundo avae vizuri, apendeze, aonekane, watu wamuone, ana swag nini na nini, kuongea yale magoma ya kwanza Wiz ndiye anachola nini, Kiingereza pale kilikuwa bado na nini.
Oh yeah.
Wiz anapambana na nini, tu anamwekea na nini na nini, magoma kibao, yani Wiz anapambana. Usimdharau mtu wa hivyo. Usimweke kwenye kundi lako alafu umemkuta Wiz yuko kama Wiz.
Oh yeah.
Sasa Wiz kwa kumuonyesha akamwambia, bana bwana mdogo, wewe ni mdogo sana. Wewe unaktia watu kwenye mitandao, mimi naishi OG.
Sawa sawa.
Wiz katoka leo amerudisha na kigari chake kile, kampa kigari cha milioni 6. Baada ya siku 3 Wiz akamenya BMW. Ushaelewa?
Oh yeah.
Alafu baada ya mwezi akafungua gang yake yeye anayoisimamia.
Oh yeah.
Yeah.
Akaanzisha record label yake.
Sasa hivi ameagiza Range iko njiani ndio inakuja.
Oh yeah.
Maana yake kwamba wewe ulivyokuwa unaishi na watu ulijua si lolote si chochote wa kutegemea wewe. Kwa elfu ishirini ishirini ndio niwaambie leo ndio watu mjue. Yaani wewe mtu kwa mfano mtu anatoka Sinza alafu anakuja Mbezi, anatumia Uber au Bolt, anafika pale ana chill, mnakula bata, mnajiachia na nini, na saa kuondoka na kuaga, afu ni msanii wako unatoa 20,000 ndio unampa arudi nyumbani. Kutoka Sinza kuja Mbezi ni sio chini ya 15,000. Kwenda na kurudi tuseme 30,000 au 35.
Yeah.
Oh yeah.
Haya, umekaa na mtu kuanzia saa 4 asubuhi anaondoka saa 9 usiku, unampa 20,000. Wewe una akili? Kwa kuna vitu mkiona watu wanaondoka sehemu msianze kuwatukana. Sehemu pekee ambapo unaondoka na mafanikio ni WCB.
Oh yeah.
Tuongee kiuhalisia. Tusipepese. Siongei kwa sababu nafanya kazi na Diamond au nafanya kazi na Wasafi au nini. No, tunaenda kwenye kuongea jambo ambalo lipo kwenye usahihi. Wasanii wanaoenda WCB wanaenda hawana jina, hawana brand, hawana kitu chochote.
Yeah.
Diamond anaanza kuwasugua gaga toka mwanzo, wanasimama, wanajua kuvaa, kuoga na kula na nini, wanaingia kwenye platform nzuri, anawatengenezea platform kubwa.
Yeah.
Kila msanii kaondoka pale ana platform kubwa.
Yeah.
Harmonize katoka WCB ana platform kubwa sana.
Sana. Fan base pia.
Yani foundation imeanzia pale.
Fan base kubwa sana. So umenisoma?
Yeah.
Kwa hiyo wakati analipa milioni 600 wengi tulilalamika.
Yeah.
Lakini baadaye mimi nikaja kujua ukweli kwamba tunamuonea Diamond. Kwanza Diamond alimchaji hela ndogo sana.
Oh yeah.
Nilivyokuja kujua.
Yeah.
Oh yeah.
Namba moja, neno linaitwa brand, mtu kumbrand. Amebrand kwa fedha nyingi sana, lakini nakupa tu hiyo ambayo tu uijue.
Yeah.
Milioni 600 itengenezwa vipi kwa sababu ya kulipa. Msanii katoka pale ana jina kubwa. Akapata ubalozi wa kampuni karibia tatu. Kampuni ya kwanza ikalipa milioni 400, kampuni ya pili ikalipa milioni 300, kampuni ya tatu ikalipa milioni 200. Jumlisha ni shilingi ngapi hizo?
Hapo milioni 900.
Hapo hajafanya mziki, hajatoa jasho, ni ile brand ambayo katoka nayo huko. Afika lipa milioni 600. Nani kamnyonya mwenzi? Tumieni akili.
Oh yeah.
Kwa nilivyokuja kujua ndio maana kuona mimi nikasema da, tunamuonea Diamond.
Yeah.
Kabisa. Kwa sababu mimi sija kushika milioni 100 mziki.
Yeah.
Ushaelewa? Nikisikia mwenzangu ameomba milioni 500 nitalalamika kwa sababu naona ni pesa nyingi, lakini leo vijana wanatengeneza pesa nyingi kupitia mziki, hicho ni kitu cha
Kwamba
Sawa sawa.
kawaida.
Yeah.
Kwa mziki umebadilika.
Yeah, yeah. Yeah.
Oh yeah. Ni kweli kabisa kiwanda kimekuwa.
Yes, ndio uhalisia, siongei kwa chuki, siongei kwa nini. Kwanza mimi namkubali sana Nyadundo. Nilikuwa namkubali sana.
Yeah.
Lakini kulingana na matendo alikuja kuyafanya ndio mimi niliondoka kwenye ile roho kabisa yani.
Kazi yake iko poa, lakini yeah.
Hata kazi sasa hivi si poa tena. Yani kwa sababu unajua ipo hivi, ukiingia kwenye kundi la kugombana na watu, haki ya mtu una muda mrefu. Nakwambia leo.
Yeah.
Yeah.
Unaitwa na sisi tumedumu muda mrefu kwa sababu hatuchukui haki za watu. Tunaishi maisha yetu.
Oh yeah.
Ndio maana unakuwa unamsikia H Baba mpaka leo tuko hapa tumekaa mimi tunazungumza. Unamuona H Baba ni yule yule.
Yeah.
Kwa sababu ya nini? Kuna vitu mimi nilivikwepa. Mimi sivuti bangi, sinywi pombe, sivuti sigara, situmii kilevi cha aina yote.
Kujitunza. Yeah.
Afya yangu ndio maisha yangu. Nikiugua swala kuomba msaada, nitaomba msaada kama binadamu.
Yeah.
Lakini nikiwa nipo hivi na nguvu zangu nitapambana, sitawasumbua. Lakini likija swala la mtu kuomba msaada ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Matajiri wenyewe wanaomba msaada. Sembuse H Baba, kwanza mimi sio tajiri. Mimi ni mtu ambaye najitambua tu kwamba kale kahela kangu nakatunza tunza vizuri, napambania, naweka huku na huku huku na huku, ndio ninachokifanya mimi.
Yeah.
Lakini kikubwa tu ni kwamba usichukue haki ya mtu kwenye maisha yako wewe.
Okay.
Lazima yatakurudia tu kwa namna yote. Au sio bwana?
Kuna kitu ambacho nakipata kama swali. H Baba anasema amedhulumiwa kwenye ile attitude. Umeamua kumwachia au kuna taratibu zinaendelea za kisheria kutetea haki yako?
Mimi nimemwachia Allah.
Okay.
Kiroho safi.
Mimi yani ogopa mtu akikwambia nimemwachia Allah. Ni bora hata ukaibe umpe hela yake. Majibu hayapo. Kwani nikuulize sasa hivi yuko wapi?
Nani?
Tuongee mimi na wewe sasa hivi tukimziki. Yuko wapi?
Yeah. Naiona, naona kazi.
Kiuhalisia tuongee tu, siongee kwa sababu nimezungumza.
Yeah.
No.
Yeah.
Yeah.
Kiuhalisia kasi ya mwaka jana na mwaka huu
Mwaka huu kwa sababu ndo tumeuanza.
sio kuanza. Aanzage hivyo. Kwanza huwa ana kitu kinaitwa funga mwaka.
Yeah.
Analipua mashine moja.
Ulisikia hiyo? Ngoma zote zimegoma mzee baba. Mimi nakwambia kiuhalisia sababu mimi ndio mtu pekee ambaye
Katoa album ngapi?
Visit Bongo ndio mwisho.
Visit Bongo, yeah.
mwaka mmoja uweze kutoa albamu mbili.
Album mbili.
Mimi ndio mtu pekee ambaye nakwambia hii ngoma mbaya achana nayo, weka pembeni. Usilizi ngoma. Sasa ana mtu wa kumwambia.
Okay.
Watu wote wanamuogopa. Wanaleta zile shobo za kwamba tumshobokee kwa sababu anatupa hela kula. Sasa mimi hela kula si ndiko nayo.
Okay.
Mimi nakuchana tu. Ndio maana dingi, yani kuna watu walianza H Baba labda hajui kuimba na nini na nini. Sisi tushaimba sana.
Yeah, for sure.
Tushatoa ma hit song sana. Hizi nyimbo ambazo wao wanaimba sisi tushazi hits, yani sasa tushatoa ma hit song
Yeah.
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 kupitia hizo ngoma.
True that.
Sasa mtu anakuja kusema H Baba anapiga tu kelele kulingana na ile style yangu ya muziki.
Yeah.
Kumbe hajui hizi zuku sisi tunaimba sana. Ndio maana umeona kwenye ngoma Ya Nikisi imewastua sana watu.
Yeah.
Na kweli umekuja kivingine mzee wangu.
Na ndio maana nikasema simshirikishi mtu wasije kusema kwamba yule mtu ndo kaimba.
Ndo labda akakupa melody nini.
Nikasema hapana, naimba mwenyewe ngoma nzima.
Oh yeah.
Kwa hiyo wajue tu kwamba sisi wa zamani kwanza kutoka ilikuwa kazi, kama hujui kuimba huwezi kutoka.
Huwezi kutoka, ni kipaji kile real kabisa, yani talent kabisa, ile pure
Yeah. Yani ni pure talent. Yeah.
Sasa hivi pesa ndio inazungumza.
talent. Yeah.
Kwa hiyo mimi nimtakie kila la heri kwenye maisha yake na mafanikio. Leo nimemzungumzia hapa VOT, ni mwisho wangu wa kumzungumzia kwa sababu nilikuwa nimeshasema sitaki kumzungumzia
Yeah.
Okay.
kwa sababu nishabadilisha maisha yangu.
2024 New H Baba.
New H Baba.
Ila hii nimezungumza kwa sababu nyumbani sija kuzungumzia hili swala.
Oh yeah.
Okay.
Kwa hiyo nimezungumza ili watu wajue, kuna watu wengine walikuwa wajui wanamshambulia tu H Baba.
To bless.
Yeah.
Yeah.
No, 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 no. Mimi sio mtu ambaye unaweza kunishambulia kirahisi tu ukafikiri utanishambulia tu kirahisi na nikakuangalia.
Yeah.
Mimi niko vitani maisha yangu yote.
Oh yeah, exclusive kabisa 2024 tunaipata story ya H Baba akimzungumzia Harmonize kwa mara ya mwisho.
Okay. Yeah. Yeah.
Lakini ni kisu kiangalia sasa hivi na masaa takriban 22 tangu imetoka.
Yeah.
Yep.
Ina views zaidi ya 5,000.
Yeah.
Mapokezi unayonaje mpaka hapo?
Hapo mimi nishavunja rekodi kwa sababu mimi siko under
Oh yeah.
And the record label, napambania kombe
record label,
Wala under management.
mwenyewe, vita ya mtu mmoja.
no management, yani hiyo ni issue ya H Baba. Sasa hapo ndio ujue kwamba mimi na mashabiki OG.
Yeah.
Oh yeah.
Ushaelewa?
Oh yeah.
Kwa sababu hapo hebu assume sasa kwamba ndio ingekuwa Diamond anamtambulisha H Baba. Sasa nasema hivi, bana H Baba ngoma yake imetoka hii hapa, naombeni WCB nzima mwende kusupport pap.
To share hapo ingekuwa ni rekodi kubwa zaidi, ingekuwa number 1 on trending.
Unategemea kitu gani hapo? Kwa hiyo watu wasio wanamsingizia Diamond kwamba ni yuko na H Baba labda anamtuma hiki anamwambia hiki, hapana.
Yeah.
Diamond mimi nafahamiana naye kitambo, tunaheshimiana, tunaishi kwenye maisha ambayo watu wengine wanaishi. Kwa hiyo ngoma inaenda yenyewe na naamini support kubwa inatoka kwa mashabiki na watu ambao wanamtambua H Baba ni nani.
Yeah, sure.
Na kingine watu imeenda kuwashangaza ngoma sababu ngoma ni kali, video kali.
Yeah.
Yeah.
Afu kwanza niwaambie tu msanii muonekano pia.
Yeah.
Linda muonekano wako, linda image yako. Ndio hicho kinachoumiza watu. Bana mwanangu ile H Baba mbona bado liko vile vile mwanangu.
Ng'aa sana. Kaumiza sana.
Linawaka nini?
Na by the way umezingatia mzee wangu.
Kwenye hiyo unajua hiyo consistency, unajua issue inakuwaga ni kwenye consistency.
Consistency, yeah.
It's okay. Hapo mi respect na moja kati ya kitu ambacho wamekizungumza, si ndio bwana?
Yeah. Yeah. Yeah.
Mapambano yanaendelea. By the way pia naomba uizungumzie hii game in general au vipi bwana?
Yep.
Na moja kati ya kitu ambacho ningependa kabisa ukizungumzie, kuna ngoma yake moja mwaka jana hapa ilikuwa inaitwa ule Mtu Kazi, eh?
Yeah. Mtu kazi.
Mtu kazi.
Yeah.
Mtu Kazi.
Yeah.
Nilisikia ile video ilifungiwa.
Yeah, unajua mimi kama nilivyokuambia, mimi kuna vitu huwa vipo nje ya maisha yangu.
Okay.
Sipendi kuviweka hadharani.
Yeah.
Kuna wasanii ambao ni washamba na ni wengi sana. Yaani unajua BASATA ni walezi.
Okay.
Wale ni walezi wetu sisi, ni wazee wetu kwenye sanaa.
Yeah.
Sisi ni watoto. Kwa wale wanatufunza sisi tunapokosea, tunaitwa
Yeah.
Okay.
kinidhamu.
Yeah.
Kuna msanii akipokea barua kutoka BASATA kinidhamu, anabeba waandishi wa habari anaenda nao pale. Mimi niwaambie nyinyi wasanii mnaobeba waandishi wa habari kwenda nao BASATA, nyinyi ni washamba wote na hamna akili. Unapoitwa na mzazi unabeba waandishi wa habari?
Hapana, inabidi uende mwenyewe.
Kikao na mzazi.
Tena uende kwa nidhamu ya hali ya juu.
Yeah.
Yeah.
Kakae nao, uzungumza, watakuelezea hapo umekosea. Eti wanataka maongezi ya mle ndani yarekodiwe.
Okay.
Unafikiri kuna vitu vya ndani watakuelezea?
Hapana.
Kwanza wao wenyewe huwa wanawashangaeni, wanaona washamba. Yaani wewe mzazi anakuita unampelekea media. Toka kwa mzazi, kama kuna jambo ambalo wewe kwako limekuwa kero, kaongea na media.
Sawa sawa.
Yeah.
Sio unaongozana na media kwenda kwa mzazi. Mzazi kakuita. Mimi niliitwa pale, ya, nani anajua?
I say kwanza nilikoipata hiyo chanzo.
Hapana, ni kitu fulani yeah.
Yaani kasema lini na wapi, unajua sasa kasema akija bro nitajaribu kumuulizia.
Yeah, yeah.
Umeelewa? Kwa mimi niliitwa pale, nilipewa barua, nikaenda pale, nikaelekezwa kitu cha kufanya, nikatekeleza na nikaishusha ngoma na nikapewa sababu, nikashusha ngoma, nikamaliza, nikakaa kimya.
Kwa sababu haina haja ya kuanza kupambana na wazazi wako. Unapambana nao kuhusu nini? Kwa mimi ile ngoma nilishusha, haipo, lakini nitarudia kuishuti upya.
Sebene lile bana tu.
Nitarudia kuishuti upya na atashuti Malezi. Director Malezi, na tutaishuti upya na ngoma itarudi pale pale. Ila walinipa sababu zao nikawaelewa, ndio maana nilishusha video, sikutaka makelele. Mzazi anapokuambia inabidi umsikilize.
Au labda kwa wadogo zako pia ambao wanakufuata, labda moja kati ya sababu ambayo kama utapenda kuiweka wazi, ambayo labda mwingine anafikiria kufanya pia kitu kama hicho, at the end of the day naye akakutana na hiyo ban, labda ungetuambia moja wapo hata sababu na vitu kama hivyo, ili tu kuwaelimisha hao wengine.
Unajua, unapobeba media kwenda kushinikiza watu kwamba labda nimefungiwa, nimefungiwa, wamenikosea, wamenikosea, unakosea. Unatakiwa uende kwanza, uwasikilize wamekuitia nini. Wakisha kuelezea na wewe ndio unatengeneza la kwako. Sasa bana, basi hapa nimeonewa, acha nikalalamika upande Wa pili.
wa pili.
Sasa wazazi wamekuita kukuelimisha na kukuelezea na kukuambia nini cha kufanya, kwa nini umefanya hivi, kosa liko hapa, kabadilisha hiki. Tatizo liko wapi? Kwa hiyo tujifunze tu, sio kila kitu tunabeba media tunaenda sehemu kushambulia. Hapana. Kama unaona unaonewa, media ihusike, lakini unaona kabisa nimekosea. Na wale mara chache sana wanakosea. Mara nyingi sisi ndio tunakuwa tumekosea. Kwa hiyo tukikosea, jamani wasanii wenzangu, tujifunze.
Sawa sawa.
Wale wanatuita sisi kama watoto, hatuitwi pale kwenda kushow off, kuonyesha watu eti mtu unaenda na bouncer, bouncer wa nini? Mzazi anakuita unaenda na bouncer.
Wakati ni nyumbani
unabeba media, hapana, pale ni home. Ukifika bana, ingia maskani, kakae na wazazi watakuelezea. Mimi nawapenda sana Basata, napenda COSOTA, napenda Tuma. Ni watu ambao wanatupa elimu sisi wasanii wa Tanzania kujua haki zetu na vitu vingine pia. Kwa tusiishi kwenye chuki ambazo hazisaidii wala hazijengi.
For sure. Ameiweka sawa sana hii.
Yeah, imenyoka.
Hapo hapo kwanza. Hapo hapo tubaki kwenye tasnia. Umeelewa vizuri? Of course kama ulivyosema kwamba sisi wakati tuko wadogo tulikuwa tunasikiliza ngoma zako, umeelewa vizuri, Mpenzi Bubu na nini, wakati huo tunakuwa.
Sasa nyie wakati mkiwa wadogo mnasikiliza ngoma zangu, mkumbuke na mimi nilikuwa mdogo pia.
Oh yeah.
Okay, sawa. Na kitu ambacho nataka kuzungumza ni kwamba nadhani mimi personally naona kama tasnia ya Bongo Flava haijakutendea haki, kwa maana sijajua kama katika zile tuzo ziliwahi kutoka labda wakampa H Baba kama performance, sijui niseme hivyo. Ni mtu ambaye akipanda stejini, akipewa stage, of course crowd ina enjoy. Sasa mimi nadhani kama kulikuwa kuna haja pia ya tuzo hiyo pia ingekuwepo. Labda kwako wewe unadhani kuna namna pia Bongo Flava haijakutendea haki kwa kushindwa labda kusupport ule mchango wako, labda kukupa tuzo ya kukumotivate na vitu kama hivyo, kwa sababu ume inspire wengi sana kwenye game?
Yani sinzungumze nini, lakini ngoja niseme kitu kimoja tu, ni kwamba yani Yani kwa mimi nawaoneaga huruma sana kwa mambo wanaoyafanya, na hiyo yote sababu ni kwamba huwa wana kitu chao ambao wao wanajua wanachokifanya.
kama hisia fulani hivi.
Unajua kwenye chuki, fitna, wivu na nini wa maisha, kuna watu wengi wapo katikati yetu sisi yani kwa mfano labda hata mtu tu aliachana na demu wake afu akaja kuwa demu wako, yeye akiwekwa mle katikati,
basi inakuwa
anakuchinja.
Okay.
Sasa nikutolee mfano tu mdogo sana. Achana H Baba kutokupewa tuzo, kutokupewa heshima yake, kutokufanya nini. Mpaka mimi nilianzisha tuzo zangu za H Baba Family Awards. Lakini pia mimi na awards ambazo nishawahi kuchukua nje ya Tanzania. Mimi na awards nyingi sana, sijui 40, sijui 30, nazo nyingi sana.
Da, na East Africa wakati ule.
Ushaelewa?
Noma sana.
Kwa hiyo wao kama hawakunipa mimi hata sikujali kwa sababu Dully Sykes hajawahi kupewa tuzo.
Okay.
Na ni muasisi wa Bongo Flava.
Oh yeah.
Na ndio kioo cha wasanii wote wa Bongo Flava. Maisha yetu tumeyabadilisha kupitia Dully Sykes. Respect kwa Dully na tumpe heshima yake.
Oh yeah.
Sure.
Mimi siwezi kulalamika kwa sababu wao wenyewe tu hawaja kumpa tuzo Mr. Blue.
Yeah. By the way, big shout out kwa Sugu. Sugu amelifanya hilo mwaka jana, akatoa plaque kama tuzo, kama heshima pia kwa Dully Sykes, lakini pia kwa Mr.
Sana.
Blue, Babylon Bees, walipewa hiyo.
Kwa Mr. Blue pia.
Lakini pia H Baba mwaka jana umeshare, ulipata tuzo fulani hivi ya heshima.
Mimi nimepata tuzo ya heshima kutoka Eagle Entertainment.
Eagle Entertainment, exactly.
Ya hiyo ni kanda ya Ziwa.
Yeah.
Wamekaa wameangalia jinsi gani H Baba na mchango gani na kanda ya Ziwa. Mimi niwashukuru sana Eagle Entertainment.
Yeah.
Sana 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 sana. Sina cha kuambia zaidi ya kusema asante, sababu tuzo imefika kwa mama H anayo. Ameunganisha na tuzo zingine.
Yeah.
Lakini tuseme kitu kimoja, mimi ndio mtu wa kwanza kumpa tuzo Dully Sykes.
Oh yeah.
Dully Sykes ana tuzo ya H Baba Family Awards kwa sababu ninamheshimu Dully na nilikuwa naumia sana kuona Dully apate tuzo.
Oh yeah.
Kuna msanii mwingine ambaye ni Mr. Blue, tuzo yake ipo ina miaka 3. Ninayo, ni ya Mr. Blue anayo. Nilikuwa nasubiri tu nikienda da nikamkabidhi tuzo yake.
Oh yeah.
Na tuzo ya Belle 9. Hao ni watu ambao hawakuwahi kupewa tuzo.
Na wamefanya makubwa pia.
Yeah.
Unauliza kosa ni nini? Unakuta tu labda kuna kabifu kadogo tu ka mtu mwingine mjinga mjinga tu.
Ambaye ni mjumbe labda kwenye maandalizi ya tuzo.
Yani ni mjinga mjinga tu yule, kwa sababu yule anaenda kuharibu maisha ya watu.
Yeah.
Ushaelewa?
Yeah.
Lakini haya waangalie basi, hamkuwapa tuzo, walikata tamaa. Hamkuwapa tuzo, hawaishi. Hamkuwapa tuzo. Je, wao wamekata tamaa sasa, hawafanyi muziki, hawafanyi kitu chochote? Lakini haya, huyo H Baba hayupo, si nipo.
Yeah.
Lakini wanafanya vile kwa sababu ya kutukomesha wale watu ambao tunajua muziki. Hiyo inaitwa komesha. Alafu kuna watu wamo mle katikati wanadili na tuzo za wasanii wao. Yani mtu anadili na msanii wake kwa vyovyote tuzo vyovyote, yani kama ni hela kama ni nini watoe ili msanii wake ndiye apate tuzo.
Apewe.
Ushaelewa?
Pewe mzigo.
Na kutolea mfano, Baraka Da Prince alichukua tuzo ya msanii bora chipukizi.
Yeah.
Oh yeah.
Baada ya hapo alisha kupewa tuzo?
Hapana.
Kulikuwa kuna meneja yake ambaye ndo alisimamia huo mchongo ili Baraka aweze kuchukua nini?
Tuzo.
Tuzo. Kuna Yankila ambaye ni mdogo wangu anafanya vizuri mpaka leo. Alipewa msanii bora chipukizi. Baada ya hapo je, walisha kumpa tuzo ya mwana hip hop bora?
Hapana.
Sasa je, niulize nyinyi, Yankila sio mwana hip hop bora?
Still ni bora at this time.
Baraka Da Prince haji kuimba. Katoa mahit mangapi?
By the way, big shout
Noma sana.
Ushaelewa?
out, nimesikiliza pia joint yake ya album ambayo imetoka leo ya Disaster, inaitwa Waridi Jeusi.
Noma sana. Yeah.
Ameua sana mle ndani Baraka Da Prince. Still bado anakamua yani.
Umenielewa mwanangu?
Ameenda kizazi sana.
Oh yeah.
Unampa mtu tuzo ya msanii bora chipukizi, afu anakuja kufanya vizuri zaidi, afu umpe tena tuzo ya mwendelezo baada ya kuwa chipukizi. Kuna tatizo.
Kwa hiyo ina maana alivyochipukia akapotea akaanza kuboronga.
Kuna tatizo hilo. Ndio maana nikakwambia, lakini yoyote ni sababu. Baraka anatoka Mwanza, huyu nani anatoka Mwanza, bwana Mwanza Mwanza, tupunguze makali.
Oh yeah.
Hatuzungumzii tasnia ya muziki tu, fuatilia hata mpira wa miguu. Uwanja CCM Kirumba ule pale, nyasi zinakuwa tunakata, zinakuwa tunakata. Timu zetu za Mwanza zimeshushwa zote. Na kuchana sasa wewe, yani ujue kuna watu hawaipendi Mwanza tu. Ndio niwaambie leo.
Yeah.
Acheni kujipendekeza na watu ambao hawaipendi Mwanza na hawaitakii mafanikio yoyote. Kila timu ikitaka kupanda daraja wanaishusha. Angalia hicho kitu.
Na by the way, ligi kuu NBC hakuna timu ya Mwanza ambayo inashiriki.
Sawa. Yaani Mwanza na jiji kubwa lije kukosa timu miaka yote.
Pamba mbamba.
Kwa nini sasa hivi Mwanza inashambuliwa hata timu zisipande daraja? Sawa, mshazishusha timu zetu zote. Kwa nini hamtaki hata timu kupanda daraja? Pamba imepambana mara ngapi?
Sana sana sana.
Mara mob sana, lakini pia kuna hii ya Misungwi hapo Gwambina.
Gwambina.
Si ndio fitna hizo?
Yeah.
Gwambina inakuja kupigwa fitna ambazo hata hazisaidii kitu. Mtu kawekeza, kajenga uwanja mzuri kwa sababu ya timu yake. Unamwambia ule uwanja hautaki kuchezewa mechi, aende akacheze wapi? Eti watoke Misungwi waje wacheze Mwanza mjini CCM Kirumba au Nyamagana, na kati katengeneza uwanja kwa sababu ya Misungwi.
Na mechi ikifanyika pale watu wanapata riziki, wajasiriamali.
Je, wananchi wa Misungwi wao hawataki kufaidika na uwanja wao?
Kwa hiyo ni kitu ambacho waliishusha ile timu kwa makusudi. Mimi huwa napenda kuongea vitu ambavyo ni vya ndani zaidi.
Yeah.
Yeah.
Viongozi wa mpira Tanzania, hebu tunaombeni muwe makini sana kwenye swala la kuhusiana na Mwanza.
Mm.
Mnaionea sana Mwanza kwenye upande wa michezo. Tunaombeni mrudishe heshima ya mchezo mkoa wa Mwanza. Tumechoka, tumewachoka, tumechoka zaidi ya kuchoka.
Mm.
Mnazionea timu zetu.
Yeah.
Wasanii mmetuonea, mmehamia kwenye mpira sasa. Zamani tulikuwa sisi kila mwaka huwezi kukosa Simba Yanga mchezaji kutoka Mwanza.
Oh yeah.
Sasa hivi hawapo kwa sababu ya fitna.
Yeah.
Haushiriki ligi kuu, nani anakusajili mzee wangu?
Ndingi wewe acha. Yaani tumebakiza wale ambao walibatikaga kuingia Simba miaka hiyo ndio mpaka leo wapo.
Mm.
Sio mpya, new generation kutoka kanda ya Ziwa. Fitina ni nyingi.
Mm.
Ambundo alikuwa pale Yanga akapigwa fitina kibao.
Mm. Yuko ni Fountain Gate sasa hivi.
Anafanya vizuri, ni mdogo wetu anafanya vizuri, lakini hizo fitna ni kwa sababu ya Mwanza. Mimi niseme tu kitu kimoja. Tuachane na wachezaji.
Mm.
Tunaomba uwanja wetu wa CCM Kirumba ufanye kazi kama zamani. Sisi tunataka Simba Yanga zije hapa, watu tu enjoy, watu wafanye biashara, mzunguko wa pesa uwepo.
Sure. Sure.
Yeah.
Uwanja wa Nyamagana biashara nini, tunataka vitu hapa viamke kama zamani. Kwa nini mnatuonea huu mwaka si wa 5 si wa 4 tunahangaika? Nini tatizo?
Mm.
Mtuambie, yani tujue, sababu timu kila ikitaka kupanda. Kwa mfano tu mwaka jana Pamba ndo ilitakiwa ipande.
Yeah.
Kuna timu ambayo ilifanya makosa, imeachwa na ikabadilishwa jina, ikaendelea kucheza ligi kuu.
Oh.
Sisi ndo tupige kelele? Hiyo ni kazi yenu nyinyi viongozi wa mpira. Mimi niwaambie tu kitu kimoja, nyinyi ni viongozi wa mpira, wengine mmecheza mpira, hata sisi pia tumecheza mpira. Msijione nyinyi kuwa pale basi mkahisi nyinyi ndio party ya kwamba mnaweza kufanya maamuzi yote sababu nyinyi mlicheza mpira wapi.
Mm.
Wewe ulicheza mpira, umeweza kucheza mpira. Kama unaichukia Mwanza, hebu basi ichukie watu wajue siipendi Mwanza. Usichukie kiroho ile yani ya kujiibaiba. Yani kama kuna swala la mkeo alikuacha sababu anatokea Mwanza, usiete sababu za Mwanza Mwanza kuishusha kwenye ramani ya mpira.
Na by the way hapo kuna concept mbili, kuna kuichukia Mwanza na kuna kuwachukia watu wa Mwanza.
Kuna mtu ndugu yangu akifanyiwa kosa na mtu anatokea Mwanza, anaunganisha akipata nafasi ya watu wote.
Yeah. Watu wote wa Mwanza.
Generalization fallacy.
Ndio mimi nakwambia. Kwa hiyo mimi hapa labda tu niseme tu kuhusiana tu na wadogo zetu sasa wanaotoka Mwanza.
Yeah.
Wadogo zetu wanaotoka Mwanza wanapitia wakati mgumu sana kwenye muziki.
Yeah. Mm.
Mm.
Unajua kuna kitu kinaitwa watu wa Mwanza hawatakiwi kutoboa kwenye muziki. Na kwa nini hawatoboi? Ndio maana leo tunawaambia wadogo zangu ambao mnahangaika kuimba imba, mnashinda studio, mnafanya nini, kuna vitu lazima mjifunze vipya.
Mm.
Nitafute kwa muda wako nikuelekeze, lakini usio unakaa kulalamika na wakati hujui kinachoendelea.
Oh yeah.
Dar es Salaam kuna kitu kinaitwa kutengeneza fitna za mtu asiendelee kufanya muziki. Kwa mfano, wasanii wa Mwanza wanalazimishwa kuweka kwenye kategori ambao hawapo.
Mm.
Ni viburi, wakorofi, wanadharau, wanatukana watu.
Mm.
Msituweke kwenye kundi ambalo hatupo. Ukiona tunatukana ujue tunaonewa. Ukiona tunakuwa na kiburi ni mtu anataka kutupanda kichwani. Ukiona tunakuwa na dharau ujue wewe ndio umeanzisha dharau na mimi narudisha dharau. Leo eti mtu anakuambia eti Baraka Da Prince mkorofi sana, anagombana na watu, Baraka Da Prince sio kafanya nini?
Mm.
Mimi nataka niwaambie kitu, Baraka Da Prince ni mtoto ambaye ana nidhamu, ana heshima, ana busara zake na anajiheshimu.
Yeah.
Kama wewe ulimtengenezea chuki mbaya ukamwona kafanya hivyo, usiunganishe na watu wengine wamchukie Baraka Da Prince.
Yeah, kwamba tusiambukizane ubaya.
Ushaelewa? Yes, kilichomkuta Baraka Da Prince anakijua yeye mwenyewe na aliyokuwa nao.
Yeah. Yeah.
Mm.
Kugombana nao ni yeye mwenyewe kutetea maslahi yake. Ni kama H Baba alivyotetea maslahi yake.
Okay.
Yeah.
Ushanisoma picha ya Baraka na H Baba havipishani, japo yeye hajafunguka tu kusema kwamba alikuwa ananifanyia hivi.
Oh yeah.
Umeelewa hicho kitu?
By the way, Baraka hataki kabisa kuzungumzia yaliyopita.
Ndio hicho. Na yuko sawa kwa sababu wale wanamng'onga tu. Unajua kuna mtu anakung'onga ili yeye aonekane amemuuliza, yani wa Baraka vipi kuhusu fulani. Lakini mimi tunataka niseme kitu kimoja. Baraka ni mdogo wangu.
Mm.
Sherewa. Kaishawajua maadui zake. Achana na yule ambaye aligombana naye ambaye ni msanii. No, kuna maadui wengine ambao ndio wanapitia hiyo hiyo njia sasa.
Mm.
Wamharibie Baraka. Kwa hiyo Baraka kaishawajua.
Ndio maana hataki kusikiza kitu chochote, anakuuliza wewe umeniita tuzungumzie kazi mpya.
Yeah.
Unanuzaje swali la mtu mwingine ambaye mimi na yeye sasa hatuko sawa? Niulize kuhusu kazi zangu mpya.
Oh yeah.
Haya, Yankila yule pale ana kiburi, eti kawekwa kwenye kundi la kiburi. Yankila ana kiburi gani? Alafu tuje sasa,
Mimi ukiniuliza kuhusiana na Yankila nitakwambia Yankila ni ghost writer. Nikimsikiliza verse zake zimesukwa, zimesukika.
yeye ndo anachokuambia sasa, anatengenezewa kitu kinaitwa kiburi ili apotee.
Yeah.
Okay.
Ndio maana nikakwambia hivi, tunapitia wakati mgumu.
Kwa hiyo kumbe tunaweza tukasema kwamba ingekuwa hakuna hizo vita na nini na nini, Mwanza ingekuwa mbali
More music.
Mwanza ingekuwa noma, eh?
sana.
Nimekwambia hivi, sisi hapa tunakosa nini?
Yeah.
Yeah.
Haya, tuende tu kwenye sekta.
Yeah.
H Baba, zungumzia Afropop.
Yeah.
H Baba ndo Afropop King wa East Africa.
Oh yeah.
Narudia kutamka hapa. H Baba ndo Afropop King wa East Africa.
King. Nilimsikia pia Faridi, kuna posti mliposti alisema hicho kitu.
Nakwambia sababu. P Square wanatengeza Dumi kupitia Poteza Poteza wimbo wangu mimi. Kasikilize Dumi, kasikilize na Poteza Poteza, kuanzia bass kila kitu.
Oh yeah.
Walikuja Da, wamekuja Club Billcanas, wamekusanya nyimbo za wasanii, walichukua wimbo wa Saida Karoli, wakachukua wimbo wa Mr Nice, wakachukua nyimbo za H Baba. Walivyorudi Nigeria ndo muziki wa Nigeria ukabadilika, ndo likapigwa Dumi. Kama mnakumbuka leo sasa ni wachane, Nigeria walikuwa hawaimbi nyimbo za kuchezeka.
Yeah. Za club.
Walikuwa wanaimba nyimbo za kulala zote.
Yeah.
Yeah.
You are my African queen.
True say. Yeah.
Afu wakaja wao kama P Square. Wakaimba nyimbo zao za taratibu nyingi. Lakini walivyotoka East Africa wakaenda kubadilisha muziki wao.
Yeah.
Sasa leo tukizungumza sisi eti tunaonekana sisi ndio tunawaiga Nigeria.
Nigeria.
Sasa mimi wakati wao wanahangaika hivyo, mimi nafanya Afropop.
Yeah.
Wakati mimi nafanya Afropop, media zote zikataa kupiga nyimbo zangu, wanasema mimi nafanya bolingo, sio Afropop.
Oh. I see.
Unaelewa hicho kitu? Kwa mimi niliona mbali. Mr Nice alikuwa anafanya Takeo style.
Yeah.
Yeah.
Mimi nilikuja na style inaitwa Afropop. Mimi ndio nikatambulisha hii inaitwa Afropop. Wakaniambia hii ni bolingo, hatupigi kwenye kipindi. Ndio maana nyimbo zangu mimi zilikuwa zipigi kwenye kipindi cha mchana.
Kwamba inaitwa kwamba tunataka tupige Bongo Flava, sio bolingo.
Sio bolingo. Na tupo kwenye kipindi cha bolingo.
Oh yeah.
Ilivyokuja wa Nigeria wamebeba Afropop, eti wanageuka eti Afropop ndio inapigwa mchana, na mpaka sasa hivi Afropop inapigwa muda wote.
Muda wote.
Ndio.
Wako wapi waliokuwa wanamdisi H Baba? Wako wapi walioshindwa kuzungumza H Baba ndio chanzo cha hii style ya Afropop?
Okay, lakini H Baba nadhani tukipata time next time tutaongea mengi zaidi. Nikiangalia posti zako ambazo unakuwa unaziposti mara kwa tangu mwaka huu tumeingia 2024, kuna kitu kinaitwa New H Baba.
Yep.
2024 New H Baba. Sambamba na hilo nimeona pia kupitia ukurasa wako wa Instagram, by the way kwako nimeona kwa Kala Moto Kiumbe, kwa Philbert Kabago, ni miongoni mwa watu ambao
Dr. KB, my brother, Dr.
yeah, umesomewa dua na Kala Moto pamoja na kina Fidikiwa alikuwepo
KB.
Yeah.
pale maskani kwa Dr. KB na nafikiri pamoja na familia yake.
Kwa Doctor.
Umeamua kuacha uchawa, ndo title ambayo ilikuwa inasomeka pale. Lakini katika maelezo yako hapo unasema kwamba haujawahi kusema wewe kuwa ni chawa. Uchawa upi ambao umesomewa dua? Lakini kwa nini pia labda mwaka 2024 tunatambulishwa kwamba ni New H Baba ameamua kuachana na uchawa na maisha mengine ambayo yamepita?
FDQ, Karamoto, Kabago pamoja na Dr. KB walifata maneno ya wale watu wanaokuwa wanaenda kuwaambia.
Yeah.
Yeah.
Kwa lile lilikuwa ni jibu la wale watu wanaosema H Baba ni chawa.
Oh yeah.
Sio H Baba ni chawa. Wao walivyokuwa wanasema, kwa sababu mimi nikiposti kitu wao wanakuja kusema wewe chawa tu, si lolote si chochote.
Yeah.
Kwa wao wakamwambia huyu bwana hatutaki sasa. Yaani lile neno mnaomuita tulitaki sisi muite tena. Sababu huyu ana nguvu, ana uwezo, anaimba, anafanya nini, swala uchawa alipo.
Yaani unaweza kama umepata labda deal na kampuni fulani unaipromote tayari umekuwa chawa. Ndio hicho.
Ndio hicho.
Okay.
Wengine wamekuja leo wananiambia wewe umesomewa, mbona tena sijui unaposti matangazo sijui tena kama machawa. Hivi wewe una akili? Yaani mimi ni balozi wa kitu, nivunje mkataba, una hela kunipa wewe? Kuna nani Instagram? Mimi leo naongea leo, hakuna mtu kwenye Instagram maisha yake kunitumia hata shilingi 10,000. Usiingilie maisha ya watu kwenye mtandao. Kama sio shabiki, nenda kamshabikie msanii wako. Kwani Mimi naomba tu kila siku, si lazima wewe kunifollow mimi kama haunikubali. Una haja gani?
Yeah. It's not necessary.
Mimi simpendi H Baba. Ya nini sasa? Ni unfollow, weka pembeni, mfollow msanii unayempenda wewe.
Oh, yeah.
Kwani lazima?
Yeah.
Alafu si lazima kwenda kumtukana mtu. Kuna dogo mmoja, nakupa kisa. Alikuwa anamtukana msanii mmoja mkubwa sana hapa Bongo. Anaenda kumtukana, yani akipost kitu anamtukana. Mwamba alikamwambia, oya, nisikize nikwambie kitu. Na kuona kila siku wewe nikipost kitu ukuja unatukana. Kuwa makini, utakuja kutukana baba zako sababu hujui.